Si yataweza kutimia. Yeremia alipojulishwa na Bwana, si hapo ndipo maono yake yalianza kutimia. Mwambie Bwana, nimejiachilia neno ulilolinena wakati sikuwa nimezaliwa. Reketari maganda rimashaka reketari mazeketa erabi. Si urudi mahali pa Bwana ukatawaliwe na hilo neno ambalo Bwana alinena na maisha yako. Alimwambia Yeremia, nalikujua hata kabla uzaliwe, nalikujua hata kabla uingie katika tumbo la mama yako. Kuna watu wengi Bwana alinena kuwahusu hata kabla waingie katika uso wa dunia. Kwa nini uingie katika dunia, dunia ikugeuze? Kwa nini uingie katika dunia ushikane na ugumu ulio katika dunia? Ambia Bwana, kila patena ambayo inafanyika katika dunia, mimi sitaingiana nayo, nitaingiana na ile patena ambayo uliniweka hata kabla nizaliwe. Seketari maganda rimazaka, si mtu ajiunganishe na Mungu. Umwambie Bwana ile sauti uliachilia. Rebeka akaambiwa ya kwamba katika tumbo umebeba makabila mawili, na yule mdogo atatawala yule mkubwa. Si ufuatane na lile neno Bwana alinena. Seketari maganda, kwa ajili ya hilo neno nilitafutia Yakobo njia ya kumfanya kuwa mtu mkubwa. Si neno ambalo Bwana alinena likutafutia njia sasa, likuunganishe na kile Bwana alikusudia. Neno ambalo Bwana aliachilia. Reka baganda rimazaka. Si hii ndio ilifanya Yesu aseme ya kwamba mtu wa Mungu hawezi ishi kwa mkate tu, lakini anaweza kuishi kwa kila neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Bwana. Maana hilo neno liko na uwezo wa kupenya, liko na uwezo wa kukutengenezea njia, liko na uwezo wa kukutafutia nafasi yako. Sekatari maganda, ingiana na neno lako. Reketari maganda, reketari mazaka. Mungu akatumania Manoa akasema ya kwamba ndani ya tumbo la mke wako amebeba mnaziri. Seketerebozakayanda. Si hata wewe mama yako alitumaniwa, aliambiwa ni nini amebeba, na kama hakujua na wewe haukujua, ambia Bwana niunganishe sasa. Sauti ya Bwana haizeekai, sauti ya Bwana haisahauliki. Reka basheketaerabi reka baganda rimazaka. Si kuna vile unaweza kumuita Bwana akuunganishe na ile sauti alinenea mama yako, akuunganishe na ile sauti aliachilia. Hata kama wazazi hawakuielewa, hata kama wazazi hawakuishika, katika ulimwengu wa roho iko na itakutawala wakati umekuwa na ile desire. Seketari maganda reketari mazekete reketari maganda rabo. Mama ya Daudi hatupati mahali aliambiwa lile neno, lakini lilikuwa maana Bwana alitimiza, hata kama hawa hawakujua, maana hawakuwa wameunganika sana. Si Daudi alimwagiliwa mafuta ambayo Bwana alikuwa amesema atafanyika mfalme. Si hili ni neno lilifuata Daudi ambalo lingevaa lijue hata kabla azaliwe. Seketari maganda, ambia Bwana, ninajiunganisha na neno ulilolinena ni kwa ajili yangu. Sitatembea kwa kichaka tena, sitapotelea jangwani tena. Wakati kuna neno, wakati kuna neno. Seketari maganda reka baganda rima seketerere rima. Si Mungu alifuata Hagari kule jangwani wakati aliona ameenda kupoteza direction ya mtoto, ameenda kupoteza destiny ya mtoto ambaye alikuwa amenenewa. Mungu alikuwa amesema ya kwamba Ishmaeli atakuwa taifa kubwa. Reka baganda rimashaka. Na wakati aliona anaondoka, anatoroka kwa barabara, si Mungu alituma malaika akamzuilie. Ambia Bwana, nizuilie sasa, zile njia ningeshika za kunipoteza, za kufanya niondoke. Seketari maganda rimazaka.
Ambia Bwana, sitapoteza sauti yako, sauti uliyoinena. Hakuna mtu hajaunganishwa na sauti, hakuna mtu hajaunganishwa na neno. Neno ndilo linafanya uwe hai siku ya leo. Neno likimaliza kazi unaondoka. Seketa rimaganda rimasaka, kuwa hai ni kwa ajili ya neno, maana neno la Bwana liko hai na liko na nguvu. Seketa rimaganda rimasaka, ambia Bwana niunganishe. Unapumua ni kwa ajili ya neno, unaishi ni kwa ajili ya neno. Neno la Bwana li hai na tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Seketa rimaganda reketa rimazekete, unganishwa na neno lako litafanya ukasimame. Sekete rebozakayanda, mwambie Bwana niunganishe, mwambie Bwana niunganishe kila neno ulilolinena, hata kama wazazi wangu hawakusikia, si kwa masikio ya roho Bwana unikumbushe, uninongoneze. Seketa rimaganda rimazaka. Oh God Almighty, si mtu wako na ile shauku amuite Bwana, mtu ambaye ako na desire ya kutamani afanyike kile Mungu alimuona. Wengine tusiteseke katika jangwa, wengine tusiumie msituni, wengine tusikimbishwe na wanyama wabaya. Seketa rimaganda rimazaka reketa rimazekete, mahali ambapo Daudi aliweza kuelewa lile neno Mungu alikuwa amenena, hapo ndipo aling'ang'ana na simba, hapo ndipo alijiunganisha na kutenda mambo kama vile Mungu alikuwa amemuona. Hapo ndipo alivaa mavazi ya ujasiri, hapo ndipo alivaa mavazi rekabasheketaerabi. Yawezekana wazazi hawakukuambia, yawezekana hata hao hawakujua, lakini mahali Bwana amekufikisha, siku na chembe chembe za mambo amekunenea katika maono, amekunenea katika ndoto. Si ujiunganishe sasa. Maono hiyo, maono hiyo si inasema kile Bwana alikuwa amekunena wakati ulikuwa haujazaliwa. Seketari maganda limazaka reketari mazekete, si hiyo ndio ilifanya atembele Yeremia amwambie vile alikuwa amenena. Ambia Bwana, nimejiachilia. Wengine usiteseke tena, umebeba maneno maono ya ukuu, umebeba sauti ya Bwana, umebeba neno ambalo liko hai. Bwana aliachilia kwako, likutawale, lifanye utokee, lifanye uwe taa ya ulimwengu, lifanye uwe mwangaza, ukaweze kuangazia wengi. Simama juu na miguu yako, kataa kuzimwa. Jitangazie ya kwamba wewe ni taa, jitangazie ya kwamba wewe ni taa, na taa yako haitazimwa, taa yako haitazimwa. Seketari maganda rabosha. Oh God Almighty, mwambie Bwana, ninajiachilia katika maono uliyonipatia. Wengine maono yao ifufuliwe tena, ilikuwa imeuawa, ilikuwa imezikwa. Ambia Bwana, nimekuja tena, nimekuja tena Bwana, nimekuja tena ribashanda, ukanifanya jinsi ulivyoniona. Nimekuja Rabi, nimekuja ribaganda. Ambia Bwana, ninasogea, ninasogea Bwana, ninasogea rimaganda seketa rimazekete, ili Bwana ukanifanye rekabashaka ya nderima. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninasogea ili maono yangu yaliyouawa ukayafufue tena Bwana. Seketa rimaganda, sauti iliyoikufa, sauti iliyouawa ndani yangu, rekabaganda rimashaka, chochote kilichoibiwa, chochote kilichoondolewa, ambia Bwana, ninajiachilia, ukaniinue tena, ukanifufue tena, ukaniangazie tena, nuru yako ikanimulikie katika jina la Yesu. Oh, shakata rabosarima, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante. Anarejesha vipawa zilizoibiwa, anarejesha baraka, anarejesha mambo, anafufua vipawa zilizouawa. Seketari maganda, watu wa Mungu hawatazuiliwa. Rekabasheketaerabi reketari maganda, mwambie Bwana ni asante. Holy Spirit of God, shakata rabosarima.
Vipawa zinarejeshwa. Watu wa Mungu watatembea na maono makubwa. Maono yako haitauawa tena. Maono yako haitazuiliwa. Maono yako haitakatishwa. Reketa rimaganda raboshe. Walikibishana na maono ya watu wa Mungu waikatishe, lakini Bwana akasimama. Rekabaganda rimazekete. Jitangazie, jitangazie. Nataka hata tufanye declaration, tukataane na premature death. Tangaza wewe, hautakufa vifo za mapema, spiritually ama physically. Reka maganda rimashaka, reka baganda rimazekete. Sauti ya abortion haitasikika katika maisha ya watu wa Mungu. Reka baganda rimazekete. Hakutakuwa na miscarriages, spiritual miscarriages in the mighty name of Jesus Christ. Oh God Almighty Rabbi, reka baganda rimashaka, reka bazekete Rabbi, ambia Bwana hakuna kitu kitaondolewa katika maisha yangu. Reka bazekete rimashanda. Oh, tangazia maisha yako lile neno Bwana alinena halitakatizwa, iwe ni manabii, iwe ni watu wa uchungu, iwe ni watu wa wivu, iwe ni watu wa hasira, hawatanikatiza mimi. Tangaza, hautakatizwa, hautazuiliwa. Neno la Bwana litakutawala, neno la Bwana litakupanda. Oh, shakata rimaganda, seketa rimazekete, reketa rimaganda rimashaka, reka baganda rimazeketa. In the mighty name of Jesus Christ, utakuwa na ujasiri wa kukemea kila sauti ambayo inakuja kukukatisha, ambayo inanena kinyume na vile Bwana alikuita. Seketa rimaganda, tusimame juu na miguu yetu, tumuinulie Bwana mikono tukisema ni asante. Mwambie Bwana ni asante, maana maono aliyoweka ndani yako, hata kama ilionekana kama imechelewa, itangazie wakati wake wa kutimia ndio huu, na haitapitwa na wakati. Wakati wake kutimia, wakati wa maono haya kutimia. Seketari maganda, reka baganda rimazekete. Nene ya maono yale Bwana aliweka ndani yako. Mwambie Bwana, sitacheleweshwa tena. Wale mmekuwa katika hali ya delay na kucheleweshwa, tangazia maisha yako, utangaze ya kwamba maono hii haitacheleweshwa, haitacheleweshwa. Bwana alisema haitacheleweshwa. Reka mazeketa rabi, reketa rimaganda. Na kama Bwana amesema, sina wewe kwa upande wako utangaze ya kwamba mimi sitajichelewesha, wala damu ya kwetu haitanichelewesha, wala tamaa za maisha yangu hazitanichelewesha. Sitacheleweshwa na jambo lolote. Tangazia maisha yako. Alisema yeye huwa hajaribu yeyote, lakini tamaa za mioyo yetu zinatujaribu. Sheketa rimaganda, kataa kujaribiwa na tamaa za moyo wako. Kuna vitu unataka kufanya na haujahakikisha kama hivyo ndivyo Bwana anataka. Hiyo ni tamaa ya moyo. Kuna mambo unataka kufanya, kuna mambo mahali unataka kuenda na haujahakikisha kama ni Mungu anataka uende. Hiyo ni tamaa ya moyo. Ambia Bwana, nimekataa tamaa za moyo wangu, sinijaribu. Sheketa rimaganda, nitaigiana na mawazo yako. Inulia Bwana mkono wako, peperusha. Tunapomwambia Bwana ni asante na tukajiachilia katika uwepo wa Bwana. Si kuna maono Bwana anazalisha, si kuna maono Bwana anazalisha, kuna maono Bwana anazalisha. Mwaka huu kuna watu watapokea watoto, mwaka huu kuna watu watapokea watoto, maana kuna maono inazalishwa. Wengine waliishi wakiwa dormant, wengine walikuwa wamezuiliwa, lakini huu ni mwaka Bwana anasema ataingia kwa kishindo, atagonga kila ngome zilizozuilia. Shakatarabosha. Oh God Almighty, tukajiachilia katika uwepo wa Bwana. Rakataraboshi. Ati kama vile Yesu hangezuiliwa akae kwa kaburi pale, na wakati wa kufufuka umefika, malaika akatumwa abigirishe lile jiwe lilikuwa limewekwa na waovu. Hey, shakata, hivyo ndivyo Bwana atatumania wengi. Maono yale Bwana anataka izalike ndani yao, mito na watoto wale anataka wazalike, hawatazuilika. Shakate rima, jiachilie katika uwepo wa Bwana. Tunapoenda kusikia sauti ambayo Bwana anaachilia, na kama wewe ni mmoja wa wale wamepewa sauti na wameachilia sauti hii na Roho wa Bwana, jiachilie sasa kwa ajili ya kanisa.
Kasikia sauti ya Bwana. Kama kuna aliye na sauti ya Bwana, peperusha mikono yako mbele za Bwana. Nasikia Roho wa Bwana akisema ati kama vile Yesu hangecheleweshwa kufufuka kwake, maana Mungu alikuwa amesema atakufa na siku ya tatu atafufuka. Hata kama alikuwa amewekewa jiwe ambalo haliwezi likaondoka, lilikuwa limewekwa lile kubwa ndio limzuilie. Nguvu za malaika na za Roho Mtakatifu zilishuka pale zikaondoa. Na wewe Bwana anasema haijalishi ni jiwe gani ulikuwa umewekewa katika maisha ili ucheleweshwe, Bwana anasema hakuna atakayecheleweshwa, atakayekuwa amejisikia katika jina la Yesu. Tumuinulie Bwana mikono yetu. Kama kuna sauti Bwana anaweka ndani yako, ukanena ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Shakatarabosha. Oh, nasikia kuna sauti Bwana anaachilia kama inawekwa ndani yako. Jiachilie katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Sheketa rimaganda. Oh my God, shakatarabose rimaganda. Riketa rimashindi ribozakayanda rakataraboshirimo. Jiachilie.
Wanangu, wanangu, nafuatilia kazi, nafuatilia ndani yenu wanangu, nafuatilia. Tazamieni yasheteri mazitaraba, sauti ambayo nawanenea kila asubuhi, ria magande masatayanda, kila jioni wanangu, maana ninapofuatilia ninatamani kuwaketisha rimagande masayanda katika ahadi zangu, ninatamani nikiwa Bwana heshirimagande masitayanda. Oi wanangu, msififie, maana naja ikirimagande masia ribisa taya rimazia, na wakati wangu umefika wanangu, wa kuyatenda ambayo nimewaitia kwa muda mrefu. Hezabaganda masia dai katika kamati hii, shikilieni, shikilieni sauti yangu, asema Bwana.
Thank you Jesus. Mwambie Bwana ni asante dakika moja. Mwambie Bwana sitaondoka mahali ambapo unataka nisimame. Siombe Bwana dakika moja, mwambie akupatie nguvu za kusimama na kumtazamia na kusimamia mahala ambapo yeye alitamani ukasimame. Aliacha watu wamewapatia talanta. Shakatarabosarima.
Ribae, ribae, sairia, rinia, maikirinai. Hesh, arima, rikai, rinai, rinai, saigari.
Tusikie tafsiri ya hizo ndimi katika jina la Yesu.
Inabomoa, inabomoa. Mijengo yote wanangu mlikuwa mmejengewa na adui. Nikuondoa, ninaondoa mipango ya adui yote. Nikuharibu, ninaharibu kazi zote za adui. Ni mjengo mpya ninajenga katika maisha ya wengi, ili waweze kunijua na kunielewa vyema. Wanangu, wanangu, msichoke katika kunitafuta, maana niko na jawabu ya kila swali liko ndani ya mioyo yenu. Mkanitafute kila wakati, asema Roho.
Thank you Jesus. Mwambie Bwana nitakukaribia. Anauliza wako wapi watu watanikaribia na mimi niwakaribie zaidi. Niwajulishe siri zangu na mambo yale nimekusudia kutenda. Kuna shika Bwana anataka kuachilia katika ulimwengu. Na anauliza ni akina nani watanikaribia ndio niwapatie direction ya kile mimi nimekusudia kutenda. Oh, anasema ni kutigiza, atatigiza ulimwengu na matumaini ya wengi itatigizwa. Wale ambao waliweka matumaini yao katika vitu, katika milima, katika mawe, katika watu, matumaini ya wengi itatigizwa. Maana Bwana ni kujipositionia, ana position watu wake katika nafasi zao.
Ambia Bwana nisaidie. Oh, anauliza wakati misingi ya dunia itatingizwa, mwenye haki atakuwa wapi? Si umwambie Bwana siku ya leo, nishike na mkono wako mahali unataka niwe. Alipotingiza misingi kule kwa Waisraeli, si alimwambia mtumishi wake Elijah ya kwamba wewe ni mtumishi wangu, ondoka uende kwenye mto na mimi hapo nitakutembelea. Si wakati misingi inatingizwa, wenye haki wa Mungu atawapatia nafasi, atawapatia mahali patulivu, atawaelekeza katika njia, atawaongoza katika mawazo yake. Si umwambie Bwana nitakukaribia. Anasema nikaribieni na mimi nitawajulisha siri zangu. Wengine hamutaangamia wakati wengine wanaangamia, maana mkinikaribia mimi Bwana nitawapatia njia. Sheketa rimazekete. Mwambie Bwana niko tayari kukukaribia mfalme, niko tayari kutembea katika mawazo yako. Shakata rabosa rima. Thank you Jesus. Mwambie Bwana ni asante tunapomalizia. Holy Spirit of God, tumwambie Bwana atusaidie kumkaribia. Thank you. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Nataka tukamalizie kwa kumwambia Bwana ni asante, maana wewe ni jabali letu, wewe ni ngome letu Bwana, wewe ni nguvu zetu, wewe ni msaada wetu wa karibu. Shakata rabose rimaganda. Jesus, we worship you. Tukuitapo Bwana unashuka, tukuitapo Baba yetu unatutembelea. Wakati wote tunapolinua jina lako, wakati wote tunapoinua macho yetu kwako Bwana, wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa karibu nasi. Unatutembelea Bwana, unatuondoa katika huzuni, unatuondoa katika shida, unatuondoa katika mambo yale yalikuwa yanatuzuilia. Shakata rabosa, tutakukaribia zaidi Rabi, tusaidie kukukaribia zaidi Bwana, tusaidie kukukaribia zaidi Jehova, karibu na wewe zaidi Bwana, ili mawazo ambayo unatamani kuachilia kwetu. Sheketa rimaganda rimazaka, si uliona Jeremiah hakuiti na ulikuwa unataka kuachilia solution, ulikuwa unataka kuleta neno ambalo litatuliza moyo wake na mioyo ya wengi. Ulipoona amekosa kuelewa ya kwamba anahitaji kukuita, si ulimwambia niite? Hata wakati kulikuwa na dhoruba, hata wakati dunia ilikuwa imeasi, ulimwambia Jeremiah niite nami nitakuitika. Si wakati kuna dhoruba, watu wengi wanachanganyikiwa, lakini Bwana unatuambia tukuite hata wakati watu wanashindwa wafanye nini. Tusaidie kukuita, tusaidie kukuita. Utatujulisha siri zako, utatujulisha mambo makubwa yaliyo zaidi ya yale Bwana tungeweza kuelewa. Shakateri maganda, Jeremiah alikuwa amechanganyikiwa wakati dunia ilikuwa imeasi, wakati kulikuwa na mambo mabaya, akamwambia Bwana, akamwambia niite. Si Bwana anakuambia siku ya leo mkaribie, atakunong'onezea, atakunong'onezea, atakujulisha hata mambo haukuwa unajua na mengine haukuwa na ansa yake. Mwambie Bwana nimekuja. Oh God Almighty, mwambie Bwana nimekuja ili ukaweze kuzungumza na moyo wangu. Shakata rabose rimaganda. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Jesus. Thank you Redeemer. Thank you Jesus. Thank you Rimashanta rabosa kaenda. Nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo, nikuitapo Bwana unashu, nakuabudu, nakuabudu maana ni wewe Yesu, nakuabudu, nakuabudu maana ni wewe, mimi nakuabudu, nakuabudu maana ni wewe, nikuitapo tapo Bwana unashu, utakuabudu, Twakuabudu, maana ni wewe. Twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Yesu. Twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe. Tukuitapo Bwana unashuka, tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, unashuka, maana ni wewe. Unashuka, unashuka, maana ni wewe. Unashuka, maana ni wewe. Baba tukuitapo, Bwana unashuka, shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe. Baba shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe. Baba tukuitapo, tukuitapo. Mwambie Bwana ni asante, maana kila wakati unapomuita yeye anakuitika. Akiona ujasiri wa moyo wako. Aliona ujasiri wa moyo wa Daudi. Daudi alimwambia nakupenda Bwana, maana kila wakati ninapokuita wewe unaitika, unashuka, unazungumza na moyo wangu. Mwambie Bwana na wewe, wacha aone ujasiri wa moyo wako, wacha aone kumwamini Bwana. Shakata raboza, twasema ni asante Mfalme, tunakutukuza maana wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wa karibu nasi. Kila wakati tunapokuita Bwana unatuitika. Kila wakati tunaposogea kwenye kiti chako cha enzi na ambacho kimejawa na rehema na neema, wewe huwa unatusikiliza na unatutegea sikio, maana wewe ni Mungu wetu. Twasema ni asante, twakutukuza Bwana, twakuinua Mfalme, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa zote na heshima. Tunakuabudu na tunakuinua tunapoendelea na ibada hii Bwana. Zidi kunena nasi, zidi kunena na maisha yetu. Tunatamani kukujua zaidi, tunatamani kujua nguvu zako zaidi. Katika jina la Yesu, uhimidiwe na uinuliwe, maana utatuongoza kwa kujua na kulielewa neno lako kwa undani. Pokea sifa zote na heshima Bwana ukitenda haya, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.